Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Inafahamika fika kwamba kesho kutwa kikosi cha mnyama Simba Lunyas kitakuwa uwanjani kucheza dhidi ya kikosi cha Azam FC. Wanatamtamu, wanalambalamba kwenye mchezo wa ligi kuu ambao utafanyika uwanja wa CCM Kirumba. Niko na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kuzungumza nao na kubwa zaidi ni kuzungumza kuhusiana na mapokezi, namna gani ambavyo wamejipanga kwenda kuipokea timu ya Simba, kwenda kupokea wanajeshi wao ambao wanakuja kucheza dhidi ya Azam FC uwanja wa CCM Kirumba. Habari ya kwako mister?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard Mganga Sahani.
Umetoka wapi?
Ni katibu mkuu wa tawi la Simba kata ya Kanyere wilaya ya Misungwi.
Kutoka Misungwi. Bila shaka mmejipanga vizuri kwa ajili ya kuipokea klabu ya Simba.
Tumejipanga vyema kabisa kuipokea klabu yetu ya Simba, klabu pendwa Afrika Mashariki na Kati.
Matokeo ya ushindi kwenye mechi zake mbili mara baada ya urejeo wa ligi kuu yanawapa hamasa kiasi gani mashabiki?
Hamasa ni kubwa sana. Tarehe 9 ni mvua ya magoli. Lazima tu wana lambalamba Azam wakubali kichapo cha mabao kuanzia mabao 4 kama walivyowafanyizia wana Tabora. Ushindi ni lazima kwetu tarehe 9 na tarehe 12 dhidi ya Geita Gold Mine.
Mnajisikia vipi? Simba wameamua kuleta mchezo uwanja wa CCM Kirumba, wenyeji wa mchezo ni klabu ya Simba. Hii inawapa imani kiasi gani na klabu yenu inajenga picha gani hasa kwa upande wenu?
Kwanza tupongeze uongozi wa klabu ya Simba makao makuu Msimbazi kwa kuamua kuleta mechi ya Simba na Azam hapa CCM Kirumba na Geita Gold Mine. Sisi wana Simba kata ya Kanyerere na wilaya ya Misungwi na mkoa wa Mwanza kwa ujumla tumefarijika sana, tunapongeza sana uongozi wa klabu ya Simba. Na hii sasa imeleta hamasa ya mashabiki wengi kanda ya Ziwa kuendelea kuiamini na kuipenda timu yao ya Simba.
Matumaini pengine ni yapi kwenye hizi mechi mbili za Mwanza? Kuna alama 6 hizi mnaondoka nazo?
Matumaini ni makubwa sana. Lazima tuwafanyizie wanalambalamba na Geita Gold Mine. Lengo letu ni kuvuna alama 6 mfululizo. Lazima tushinde mechi ya tarehe 9 na mechi ya tarehe 12. Hatubahatishi.
Sawa, kila la heri.
Nashukuru sana mwandishi wa habari.
Sasa wewe katibu wa tawi Kanyerere Misungwi kule, lakini tuko na ndugu yetu mwingine. Habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucas Laurent Luchagula.
Mnaelekea kwenye kikao hapa cha wanasimba, mikakati ya kuipokea timu na mikakati pia ya kushinda. Si kupokea tu timu, hapa kuna mkakati pia wa kushinda. Matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye hizi mechi mbili hapa Mwanza?
Matumaini yetu kati ya hizi mechi mbili tunahitaji ushindi.
Yeah.
Tunahitaji alama 6 kati ya hizi mechi mbili ya Azam na Geita. Sasa nashukuru sana viongozi kutuletea hii timu hii, kutuletea mechi hii hapa Mwanza, sawa? Sisi kama washabiki wa tawi la Simba kata ya Kanyerere tumepata furaha kubwa sana kuja kushangilia hii kesho kutwa tarehe 9.
Azam hatoki, Geita hatoki.
Yaani Geita hatoki, Azam hatoki. Lazima alale.
Mashabiki wa matawi mengine ni lipi ambalo unawaambia kuelekea kwenye hizi mechi mbili?
Kuna matawi mengi sana. Kuna Budutu, Gamajiga, Kolomije, pale kuna Afela, matawi mengi sana, Kisesa.
Kwa mnakuja kuishabikia klabu ya Simba kwa wingi.
Kwa wingi. Na tupo wengi kweli.
Bora sana sana, kila la heri.
Asante sana.
Sawa kaka, unaitwa nani?
Naitwa Bunyika.
Unatoka tawi gani pengine?
Natoka tawi la Malilika Simba pale, Simba Damu, Nyanguge pale karibia na Kanyerere jirani.
Kabisa. Na leo mnakuja kwenye mkutano hapa kwa ajili ya kuzungumza mikakati na vitu vingine kama hivyo. Mwenendo wa Simba unaotazamaje kama shabiki wa Simba?
Kwanza niseme ni fursa kwa wakazi wa jiji la Mwanza, lakini pia na matawi yote ya Simba na kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwamba Simba tulikuwa tukimisi mno. Viongozi wapongeze viongozi, wamechukua maamuzi mazuri kwamba timu yao wameamua kuleta kanda ya Ziwa ili wananchi wa kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza kwa ujumla waje washangilie timu yao kwa ukaribu. Kwa hiyo nadhani ni fursa pia kwa washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, lakini hasa sisi ambao ni viongozi wa matawi mbalimbali kama mimi Bunyika nimetoka tawi la Malilika, tumekuja kuchukua maelekezo na mikakati, mpango namna gani timu inashinda kanda ya Ziwa, na sisi lengo ni kushinda, lengo ni kushinda kila mechi inayokuja mbele yetu.
Sawa, Kigoma pale wana Simba Kigoma wamehakikisha Simba inapata ushindi. Tabora kadhalika jana Simba imepata ushindi. Mechi mbili za hapa mnawahakikishia vipi wana Simba Walioko mikoa mingine kuhusiana na swala zima la ushindi?
Ya, ni kwamba mwandishi, ni kwamba ni sisi ni ushindi, na mikakati iliyofanyika Kigoma na mikakati iliyofanyika Tabora, lakini pia mikakati ambayo itafanyika hapa Mwanza, nadhani lengo ni ushindi, lengo ni ushindi ili kupunguza gepu na mpinzani wetu ambaye ni Yanga. Kwa hiyo nadhani mikakati ambayo imefanyika Kigoma na mikakati ambayo itafanyika hapa Mwanza na ile mikakati ya Tabora ni ile ile, kwamba lengo ni ushindi, lengo ni point ili kupunguza gepu na mpinzani wetu aliyeko mbele yetu. Yeah.
Ubora wa Chama kwa uchache unaozungumziaje?
Ya, Chama amerudi na jana alionyesha performance nzuri na kwamba tulijaribu kufurahi kwa sababu Chama bado ni kipenzi cha wanasimba kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani kurudi kwa Chama imeleta furaha kubwa, inatupa hamasa kubwa kuja kuwashangilia wanasimba, wana Lunyas.
Bora kila la heri kwenye mechi zenu.
Asante sana.
Sasa tuko na mzee hapa tuzungumze naye kwa uchache. Mzee wangu, habari za wakati?
Asalamu jambo.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Kibondia.
Unatoka tawi la?
Tawi la Kanyerere.
Sawa, shabiki wa Simba. Umekuwa shabiki wa Simba kwa muda gani? Mwaka wa kwanza kuishabikia Simba ilikuwa mwaka gani?
Ni muda mrefu. Ni muda mrefu.
Muda mrefu kwa maana mwaka gani unakumbuka vizuri mwaka?
Mwaka 80.
Mwaka 1980.
80.
Wakati ambapo sisi Tanzania tunaenda AFCON ya kwanza, wewe ushaanza kuishabikia Simba.
Nilianza kushabikia Simba.
Sasa Simba inakuja Mwanza. Hatuna timu ya ligi kuu hapa ya kuifanya Simba ije hapa. Inakuwa ni mara chache sana kuishuhudia Simba inakuja hapa. Wewe kama shabiki wa Simba wa muda mrefu, unajisikia fahari kiasi gani?
Kwanza kabisa nashukuru sana uongozi wa Simba ngazi ya kitaifa kutuletea mchezo katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwanza washabiki wenyewe kwa na hamu sana mpira huu. Kwa hiyo kwa tarehe 9 Ijumaa watu watajitokeza kwa wingi kuja kushabikia timu yetu ya Simba.
Azam FC imekuwa ni timu ambayo inaisumbua sumbua Simba kipindi cha hivi karibuni. Haiwapi hofu pengine kuelekea kwenye mchezo?
Safari haitupi hofu. Tumejipanga sana wana Simba. Wote sisi kuanzia washabiki mpaka na wachezaji. Tumejipanga kweli kweli. Lazima tuwaandika wana lamba lamba.
Sawa, kuna nyota wengi sana wamesajiliwa Simba msimu huu. Viwango vyao vimekuridhisha au tuwape muda zaidi?
Vinaridhisha sana. Vinaridhisha sana vile kiwango.
Una mashaka na uwezo na viwango vya wachezaji wa Simba?
Sina shaka kabisa.
Bwana mzee, kila laheri.
Asante sana, asante sana.
Sawa, ndugu yangu kwema?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndarawa Chama Didi. Ni mwenyekiti mkuu tawi la Simba kata ya Kanyerere wilaya ya Misungwi.
Sawa, kama mwenyekiti mmejipanga vipi kuipokea klabu ya Simba?
Katika kujipanga kuipokea hii timu yetu ya Simba, tumejipanga tuje tufanye mchakato wa kuipokea hii timu yetu kwa siku ya leo ili tupange mikakati ya kuja kukabiliana na mechi yetu hii ya tarehe 9 na Azam.
Sawa, kama shabiki wa Simba, wewe ni kiongozi, bila shaka tawi lina watu wengi, mwakilishi wengine. Mmejipanga vipi? Mna matumaini kiasi gani na kikosi chenu kuelekea kwenye hizi mechi mbili?
Matumaini yetu kabisa, kitu cha kwanza ni ushindi. Tunachotaka kabisa ni ushindi, kitu cha kwanza. Cha pili ni kuipokea tu timu ikae mazingira mazuri.
Mnahisi pengine kuna ujanja ujanja timu yenu ina
Ujanja ujanja lazima uwepo. Ndio maana tumekuja kuipokea timu ili kusudi tuiweke katika mazingira mazuri.
Sawa, kila la heri bila shaka.
Asante sana mtangazaji.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, awali wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutoka matawi tofauti wakijipanga kuipokea klabu ya mnyama Simba Lunyas ambayo itakuja Mwanza kwa ajili ya mechi mbili ambazo wanazifanya hapa, kwa maana mechi ya tarehe 9 dhidi ya Azam FC, lakini ile mechi ya tarehe 12 wanacheza dhidi ya kikosi cha Geita Gold. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi, endelea kuifuatilia pia VOT Media. Nyuma ya kamera ni MD 6 mtakatifu, lakini pia kama unataka kuwa mwamba barabarani, fika Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora kabisa ya udereva, uwe dereva bora, magari binafsi, magari ya abiria, kuendesha viongozi, kuwa mwalimu wa madereva, lakini kama itoshi pia kujifunza kuendesha bodaboda na bajaji kadhalika. Asante, uwe na siku njema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.